Karibu sana kwenye kipindi. Imesalia dakika 15 timu saa 7 mchana. Yes, ilikuwaje? Safari ya mwisho niliweza kuwa na, tumesema ni blessed ama ni blessed?
Itabidi ile school fees mtu alilipa wacha imsaidie.
Watu wa Muthetheni Girls eka tuasie blessed.
Yes, tuko hapa. Eh, blessed.
Kana blessed.
Tuase blessed.
Tuasie blessed.
Eh, asante sana.
Karibu sana, karibia Mike. Celestine Ndinda ni mke wake Njugush, na hakika I'm very see before utumie before
Masawe lazima utumie hakika. Lazima. Hakika jamani, zingatia. Hapo mabango. Umesikia billboard imeitwa mabango.
Unajua nilikuwa nakutumia neno la Kiingereza, lakini you cannot be very fast with the H word if you're a Kamba.
Ukaogopa.
I want to say I'm very honored.
Yes. Yeah.
Utaona.
Anyway, hakika, honestly speaking, I'm very honored to have you today on my show. Nafikiri mimi ndio mtangazaji wa redio wa kwanza kukuhoji. Hujawahi fanyiwa radio interview before, right?
Yes.
Wow.
Ni vile mnajuana.
Mbona please come on.
Ni aseo.
She knows where to come for real questions.
Okay, not tough questions, but real questions.
Real, real questions.
Yes.
Celestine, how are you?
I'm good.
Leo limelight ni yako.
Leo ni mimi yaki.
Njugush kaa kando.
Na hata niko kando.
Kutoa mpaka shadow.
Hakika jinsi uonavyo niko
Awe kwenda. Sele.
Yes, I am here.
So kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza, of course wengi wamekufuatilia sana, of course kwa YouTube yenu, mtoto wenyu, kwa mitandao yako yote ya kijamii, lakini kwa msikilizaji ambaye pengine hana mitandao ya kijamii, hajakufuatilia kwa ukaribu, anamjua mume wako Njugush, na kupatia nafasi ya kuweza kujitambulisha.
Mm-hmm. Oh, so I am Celestine. Ule mwenye mnaonanga kwa video za Njugush, ule mwenye anakuanga hapo wakavinye. So, naitangwa Celestine. I am a mom and a content creator.
Okay.
Yes.
Imekuwaje?
Imekuwaje ku first?
How has it been? You know, ukifanya kazi na mume wako ambaye is a silly creative.
Wow, a genius.
Genius is very silly.
A smart silly person. A very smart one.
Yani, you know. You know. Eh?
Ujinga zenye ziko very smart.
Aki.
Imekuwa okay, ikianza nilikuwa na hiyo woga, unajua ile nitaingiaje kwa hii space. Hii space ya media, like the social media space. It's not easy mara ya kwanza.
Okay.
Nakumbuka tukidate, nilikuwa nikiona wasichana wakikimbilia Njugush nashikwa na stress.
Aki.
Ala, na hakuwahi niambia ilikuwaje?
Kwa hakika ilikuwa na changamoto nyingi sana.
Ah, kwendeni. Wewe.
Yeah, but right now nilishajua ni job.
Yeah.
Like nilishajua inakuanga kazi na lazima afanye hivyo tupate unga.
Okay. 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 So huo kipindi hicho ambapo mlikuwa pamoja college, tayari alikuwa shaanza kazi yake.
Mi nikiwa college alikuwa ashaanza hapa kule Real House Helps, alikuwa na act.
Okay. Ilianzaje mahusiano yenu wawili?
College ama after.
Yeah, for you now to say, okay, let's do this. Ili happenaje?
Ai Masawe, nataka pia ya.
But of course, a very important information.
Well, venye tumesema he's very smart but silly. Very smart but silly.
Okay. Yeah.
So tulikuwa drama club pamoja kole, so jokes zake venye tu tunacheka sahi.
Yeah.
Hiyo kuchekesha nadhani ndio ilifanya manzi nikakaa karibu na yeye sana.
Yeah. Okay.
Ala. Kwa hakika.
Alikuwa ananichekesha, alikuwa anani like we used to make silly jokes. Like we were so when we were together kulikuwa tuna ka chemistry kakucheka.
Okay.
Si hata alinirushia mistari ama nini zi.
Okay. Okay. Yeah, yeah.
But the time together tulikuwa tunacheka. Si useme ala. Yes, and the rest is history.
Okay.
But that's how we met.
You have Okay.
Yes.
Did you take him seriously? You know, you look very serious. And Njugush, hey, akona jokes. The day he told you, let's do this, did you take him seriously?
Anakuanga serious. Well, yes I did. I think I did. Juu tulikuwa tushafika mahali pa hata msee akituona kama tuko pamoja atakuuliza ai Sele wapi Timo? Like, and there was nothing.
Wow. Mlikuwa mabeste
Yes, there was nothing.
kwa muda gani?
But
Kwa muda gani nothing?
kwa mwezi mbili.
Wakamba na mbio.
Kwa hakika.
Wacha kuchoma.
Ini wendete ma 2 months wendete Whatever.
No, see, it was for that long. It was only for 2 months before we also saw like, oh, by the way, there can be something.
Really?
Yes.
So who approached who?
Well, I think everyone approached each other.
Njugush.
Him, you.
Sema ukweli.
Njugush, fungua roho.
Niliomba nikajifunga kula na kunywa. Nikimwambia, akaniambia nipatie mpaka Monday. Tukangoja Monday. Unajua unaomba mtu unakaa hata vibaya. Nikuje nikuombe chumvi uniambie ngoja mpaka Monday nitakwambia.
Lakini ulikuwa unaomba ukijua of course kuna chance.
Kwa hakika nilijua iko chance.
Neno linalotumika leo ni hakika.
Hakika.
Hakika niliona kuna dalili sababu huyu mtu tuko pamoja, mnafaa kusaidiana sababu mimi kuna kijana alikuwa amemulika, kuna msichana mimi nilikuwa nimemulika.
Yeah. Really?
Yes, sasa tunasaidiana, atienda umwambie
Yeah. Her girl was my friend. Like her niseme crush ama mwenye ulikuwa umemulika alikuwa best yangu sana.
Mumulikwa alikuwa beste yake.
By the ajai
Huyu na yeye anamulika kimtu hata sipendi. So najifanya, but kwa hiyo gasagasa tunajipata kwa hakika tuko pamoja.
Wow. So Aki ulichukua chali ya beste yako?
sikunyang'anya mtu.
Hata hawakuwa wameshaingia.
This is the thing.
Okay.
We were friends, but yeye alikuwa anamtamani. Mimi sikuwa namjua.
Okay. Njugush alikuwa amependa beste yako.
But sikia, hata walikuwa wanaenda church pamoja.
Mpaka tunaenda kanisa na yeye.
Okay.
So hata
Tunamuomba Bible, tunaenda church. Hakika Mungu alikuwa ameona haya yote. Lakini sikia, kwa hao wenye tulikuwa nao ni wale watu tunajaribu lakini haingiani.
Yeah.
So tukiwa hapa tunajipata a lot of time we spend with each other than hata hao watu tunatafuta.
Yes.
Tukajiuliza. Sasa kama hatuko sasa ai
Nyonga huyo na mimi ni nyonge huyo.
tuka connect.
but also ulikuwa unajipata tukiwa pamoja anakam kuniambia venye ule like unajua ile kusaidiana, because for example this one team hajai nitisha namba yangu ya simu.
Yeah.
Ule huyo rafiki yangu alipoteza simu yake, akachukua simu yangu akapigia nayo team. Hivyo ndo alipatanga namba yangu ya simu.
Makosha.
Wow.
Kwa hakika, hii ni mipango ya Mungu.
Kwa hakika
Najua hata yeye alikuwa anataka sababu hiyo simu vile nilichukua tumecommunicate na beshte yake.
Yes.
Hey, wakafika kwa room.
Aya.
So nika text nikaambia beshte yake sasa kwa simu ya Celestine.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia good night. Sasa huyu si ndiye ako na simu, Celestine ndiye ako na simu. Akaona hiyo good night. Akatext back akamsema ni Cele, hiyo good night ni ya nani? Ala! Hakika nikajua hapo nitasema kitu. Hakika nikamwambia ni yake.
Wait, sikuwa nafaa niulize.
Ni vile ungempa
Lakini I love her.
Sikuwa nafaa niulize.
Hataki confusion, please.
Eh.
lakini hatukuwa tunaongea na
Naweza eka.
So wait, who best ako wapi?
yeye.
Where is she?
Simu ni ya nani?
Hatujui. After college kila mtu alienda njia zake.
Ah!
After college, it's been a while.
Okay, what is she doing though?
We don't know, Masawe.
She didn't make it. Okay.
We don't know.
Yuko tu mahali anafanya mambo zake.
Oh yeah.
Yeah.
Aki best akiwatch video kwa YouTube.
Hapana, I'm sure alipata mtu wake kwa hakika.
Kwa hakika kila mtu anakuwa na mtu wake.
Mnanibo, nitumie neno lingine mjifundishe.
Tumia zingatia, misamiati leo ndio tunatumia.
I'm with very two silly people in the studio. Hakika wamenichosha. Hey, jamani.
Yes.
Mmesikiza uko nasikiza tune by the way kwa simu zenu?
Mm.
Okay, nataka mweke hii Skiza tune. Hii ni Skiza tune inaitwa Wanaopendana.
Mm.
Kwa sasa katika kitengo cha Ilikuwaje niko naye Celestine Ndinda, content creator, YouTuber, okay, a mother, a wife, no, a beautiful wife.
Yes.
Hakika.
Ah.
Si tusha move on.
Okay.
Tushatoka kwa hakika.
Tuende kwa mbinu sasa.
By the way, tunaenda kwa mbinu. You have flawless skin. Unatumia mbinu gani?
Mbinu.
Utuliza, for real, unatumia nini kwa uso wako? Your skin is flawless.
Hakuna. For real.
Wallahi.
Saa zingine tunaekanga. Ati? Umesikia hiyo? Wallahi.
Utameza ulimi.
Tunaoga tu vizuri, tunacheka sana, tunakunywa maji.
No, usiniambie ni Yesu pia. Nini usumbua mademu?
Ni Yesu. Ni Yesu. Na tunaweka filter, na tunaweka filter.
No, lakini seriously. No, sina kuona life.
Mm.
Yes.
Thank you, thank you.
Si useme unatumia nini?
What's your routine?
Kwa nini mademu mko hivi?
I know.
Ati hiyo top ulibuy wapi? Hata nilisahau. Aje.
Anyway, natumianga Neutrogena products.
Oh, no wonder.
Eh.
Beautiful.
Yes.
Hatutawauza by the way.
Si ndio hiyo sasa?
Walipia advertisement.
Sasa si ndio hiyo, eh?
But wow, amazing.
But they are good.
Hakika eh?
Hata mimi niko mnyoroku. Kwani sikai mnyoroku?
Tumezitumia sahi for 2 years.
Okay. Consistently.
Yes.
Wow. Kama mtoto vile. Kama mtoto vile.
Uko serious ama unanienjoy? Unajua sasa hata siwezi jua ukiwa serious.
Why should I? Sifanyangi kwa nini? Mimi si mme wako.
Kwani maybe ni mbinu unayotumia.
Mme wako. By the way, kuna wakati gani does he behave like a husband? Kuna wakati nataka meeting like seriously.
Tumerudi kwa mbinu. Of course. I mean, si kila saa tunakuanga sai tuko job.
Really? Eh?
Tukiingia kwa nyumba tunakuwa mume na mke, mbinu ya ni mbinu ya?
Hiyo haitumiki hapo. Hiyo kidogo umenoa.
Oh.
Kidogo.
Yeah, but he is serious.
Really? He gets serious?
Yes, very serious.
Nani disciplinarian nyumbani?
Sisi wote, but he mostly, by the way.
Yeye ndo anaspank mtoto zaidi?
Chapa na mwiko.
Sisi wote, by the way, but tunachapa sisi wote.
Kweli eh?
Eh, hakuna mwenye achapi.
Hakuna good cop.
Hakuna hiyo nyumba, hata yeye anashindangwa.
Hata yeye anashindangwa.
Okay.
Wakati mwingine mko sawa, dakika ingine nyi wote mmeamuka na miko, kila mtu na mwiko yake.
Mnamchanganya kichwa.
Lazima achanganyikiwe ndio akuwe sawa.
Once in a while.
Okay.
Hakuna kitu baya kama mtoto hana adabu Masawe.
Okay.
Kabisa.
Hakika nilikuwa na.
Mtoto wenyu sasa hivi yako na YouTube channel yake. Na nakumbuka kipindi hicho kila mtu alikuja na hisia zake tofauti. Ni mtoto mdogo, mbona mnamuexpose? Bado umenielewa eh? What's your take, Celestine, kama mama?
My take is, so by the time tulikuwa tunafungua YouTube channel ya Tugi, he was already like anaongea, ako na content. Like alikuwa ashasema kwa matope, ni daddy. Alikuwa na vitu zake, unaona ni inborn, like he has something, maybe ka babake maybe. So for me najiulizanga, mimi baba yangu angekuwa alinionyesha kutoka kitambo ningekuwa msanii. Angekuwa alishanilea foundation ya usanii kutoka kitambo.
Yeah.
Singeanza kufanya, unajua ile kubahatisha kufanya hii kitu, kufanya hii kitu. So I will be very proud if I najipata nikiwa mkubwa na daddy amenitengenezea njia.
Okay. Okay.
Like kuna mahali aliona niko na potential, si ati hakunitengenezea.
Yeah.
But you get the point. So I normally think Tugi atafeel poa sana in case ajipate, by the way daddy amenitengenezea foundation fit, ni mimi tu kuiendeleza.
Fair enough, fair enough. Lakini utampatia uhuru wa kuwa katika mitandao ya kijamii akiwa na umri gani? Maanake sasa hivi of course wewe ndio una manage account eh?
Ai, hapo akiwa mkubwa. Akiwa mkubwa.
Mkubwa umri gani?
Sasa siko sure juu. Ningesema 18, but naona 18, ai, 18 kuna vitu anaweza kuwa anataka kufanya, maybe ako na talent za online, maybe, akiwa na hiyo page yake, but not when he's still young.
Okay. Okay.
When he's still young, below 10, I think hapo sidhani niko sawa.
Okay. Baba, unakubaliana na mama?
Kwa hakika nakubaliana naye kwa minajili ya
Akisiko tu serious.
because no, I'm very serious honest. Nikipita hapa nalipuka.
Suluhu yuko nchini, huenda ikawa anasikiliza stesheni.
Anaitwa Auntie Sue.
Ah, ah.
Auntie Sue. Sasa
Rais, tafadhali tuheshimiane.
kwetu tulikuwa tunamuita hivyo, ni wa hapo kwetu.
Okay.
Auntie Sue. Sasa I think for a kid vile tu amesema, mimi unajua naangalianga kuna watu wanafanya kazi vizuri sana. Ukiangalia Wahindi, biashara kama ni ya kuuza misumari, kila mtu anauza misumari. Hata ukiwa na sura nyororo aje kama Celestine, ukuwe kama nani, wanauza misumari kwa sababu ni kazi ya familia. Ndugu zetu wa Somali pia vile vile. Duka kama ni ya kuuza pazia, kila mtu anauza. Sasa sisi hatuna hizo zote. Mimi ile niko nayo na najua kufanya for now ni hii. Na what we are doing, tunaendaga, hakuna mtu anajuanga kile tunafanya, tunaendaga tukijaribu. Hii comedy tujaribu hivi. Because hakuna mtu aliniekea mimi foundation. Kwetu hakuna mtu alikuwa anaigiza.
Yeah.
But now if I'm able to do that, huenda ikawa baadaye yeye anataka kuwa pilot, anataka kuwa kitu kingine.
Yeah.
Ni sawa. Hiyo akichagua we will support. Juu hata sisi tulisupportiwa kufanya hizi vitu tunafanya.
Ni maisha yake. Okay.
Yeah, but now at least I'm doing something. Juu sisi kitu tulikuwa tunakosa ni hizo opportunity. Wewe ni wakati mgani tulienda kuona play na baba yako? Hakuna. Hakuna wakati unaona play, and hizo ndio time mtoto. So saa hii kama ni kuswim tunamuingiza, kama ni kuskate anaingia kila mahali.
Unamkuza vipi mtoto wako tofauti na jinsi ambavyo ulivyokuzwa?
Hivyo sasa anamuingiza kila mahali.
Okay.
Kama ni swimming, kama like you try do a lot.
Exposing your child more.
Exposure. Yes, yes.
Okay.
Ndio. Masomo ikiingia feel si masomo, afeel ni swimming. Tunajua swimmers wazuri, tunajua watu wa kuskate wazuri, tunajua you can excel everywhere. Bora tu ifanye vizuri na discipline.
Yeah. Yeah.
Yes.
Alafu pia I think kumtreat kama binadamu, because kuna daktari
Unasema hivi hukutreatiwa kama mwanadamu?
Si tulikuwa tunatreatiwa kama watoto.
Ah, Tofauti.
Mwanadamu akiingia
Ina maana
Mtu mzima.
unamuuliza utakunywa chai.
na mnyama?
Mtoto kaeni hapo unapatiwa kile utapatiwa.
Shida chai.
Okay.
Growing up ilikuwa ukikuja mahali baba yako anajengea unafukuzwa.
Yeah.
Wewe toka hapa enda kwa mama yako. Ukienda kwa mama yako toka hapa utachomeka. Sasa unafaa ukae wapi?
Are you a troubled child?
No, I'm just saying the way we grew up. Sisi wote tuko na mastori za our African parents. Ati mama yako anakuitisha kijiko na amekaa hapo na kiko hapo. That's how we grew up, which is okay. What I mean is, treat mtoi mwambie kwa nini leo siwezi kununulia switi kama binadamu.
Converse.
Namwambia ni juu sina pesa.
Yeah.
Okay.
Atashindwa hii, kwa nini huna pesa? Juu nilienda nikatafuta nikakosa. Na pesa zinatafutwa wapi? Twende job. Anaenda tukishoot, ukichukua kamera hivi ushoot, anaambia kila mtu nyamaza. Daddy anafanya job. Juu anajua kuna kitu daddy lazima afanye, na akishafanya hiyo anakuulizanga kila jioni ukienda anakuuliza leo umepata pesa?
Na kuna nyama zangu.
Mwambie leo nimepata kidogo na ndio maana nimekuja na kanyama. Leo umepata pesa? Leo sijapata, ndio maana hata ile switi nilikuwa nikununulie sitakununulia. Anasema okay, because anaelewa ni mtu. Ni vile tuna treating kama nini. So I think hivyo if I'm able to do that, maybe ata grow vingine to be able to understand things. Juu siku hizi mpaka wa leo ndio tuna understand vitu zingine. Oh, hiyo kitu kwa hivyo tulikuwa tunakatazwa juu ya ABCD. But when you make them understand, si lazima kila siku ukiitisha switi upate.
You buy.
Na hiyo sisi tulikuwa tunagonganishwa. Kabla uelewe unashindwa kwa nini nagongwa. Puh! Sasa hata unaogopa kuitisha. Anasema hey, mtoto ako na tabia mzuri, haitishangi switi, kumbe aliogopa.
Kuuliza.
Yeah. Wow, Njugush, you can actually be serious.
Inakuwaga serious.
So umeona?
Wow, for a minute, I actually took you very seriously.
He's very serious.
Ayai.
Usijaribu, please stay on that mode. Please, I beg you.
Okay. Okay, kwa hakika nitakaa hapa.
Kwenda. Wow, Celestine, ulianza kuingia katika mitandao ya kijamii, finding yourself like I want to do this on your own, ama ni kwa sababu mume wako tayari alikuwa ashaanza and you followed him? And how was that?
Ni juu alikuwa ashaanza. Actually for me it wasn't, nilikuwa tu sikuwa nafikiria hii ni space naweza kuwa like I can survive on this space, like I can be on that space fully. So venye alikuwa ashaanza nikimrecord, sauti yangu ilikuwa behind the scenes. Watu wanasema na huyu mwanadada anaongeanga hivi, anaulizanga maswali, tunataka kumuona. So hiyo tu kuonekana mara ya kwanza, ai na huyu mwanadada achekangi, anakuanga serious. So hivyo character ikadevelop.
Yeah. You're actually very natural. Kwanza kama una wig. Yani ukiona zile lines.
Na nilikuwa nimemwambia kuja bila.
By the way, very nice.
Alikuwa ameniambia nikuja na hizo malines.
Very, very natural. Yani kwa nimeona couples wameweza kujaribu kwa wawili.
Thank you.
I think so far you guys are leading.
Oh,
Okay. On a please.
kwa hakika.
I'm sanitize. Why are you sanitizing?
Ni kwa hakika sababu niwe msafi. Ili kama kuna kitu kimekuja baadaye kisafishwe. Tuendelee na mtindo huo huo.
Corona imeweza kuathiri vipi nyinyi kama,
Hapo.
Kama couple.
not couple, watu ambao mnatumia mitandao ya kijamii for your livelihood?
No. Well, ama you will go first.
Naam.
No. Huyu ni shamuhost.
Okay.
Ningependa I know.
Na huyu anaweza ongea. It's not a bad thing, it's a good thing.
Aiya, acha kunishika.
Anaku overshadow wakati ambapo you guys are arguing kwa nyumba.
No, ai kwa nyumba na kwa kuargue nitashinda. So of course corona, like any other biashara, of course tuliaffectiwa. Ile in one way or the other.
What was your worst period? How low did you go?
Nilikula kuku zake hiyo time. Nilichinja kuku zake mingi za mayai mingi. 'Cause now unaenda kununua aje kuku na kuku ziko hapa. Hapo ndo nilianza kufikiria kumbe hizi kuku tunaweza chinjanga. Na alikuwa ashaniambia ukitaka kuku sio niambia nichinje, kuwa unachinja.
Yeah.
After nizichinja alikuja akaniambia usiwe chinja kuku zangu bila kuniomba ruhusa sasa.
Okay.
Because nimejua kuchinja, nimeanza kuchinja kuku every other day.
Yeah. Yeah.
But also not in mind ni venye tulikuwa tumefanya show kubwa before just the lockdown. We had done a show.
Okay.
Then now we were ready to do tours. Go to Kisumu, go to where, Mombasa, then lockdown. Sasa umefanya show, kumefungwa. Na when the first lockdown kulikuwa na hiyo uoga ya hata huwezi fika kwa gate.
Yeah.
Unaona ni kama utapatana nayo pale kwa njia ikikaa hivi.
Yeah.
So tuliaffectiwa because sasa after doing the show you're expecting to do something new. Lockdown, you stay at home, no businesses because you can't do marketing because you also do a lot of marketing.
Okay.
So if a client can't pay you to market juu hakuna watu wa kununua, inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu. Okay.
So kazi ilienda chini.
Yeah, but at least we made it through.
Watu wa madeni. Hello, mlisema lini? Sasa tulisema lini na hatuna nini?
Watu wa madeni.
Unajua leo nikianza kipindi kuna kitu nilikuwa nimeuliza wasikilizaji, do you live within your means or beyond your means? Na tuseme kweli kwamba during this corona period imeweza kuexpose sana watu celebrities. Yeah? What is that one lesson ambayo nyinyi kama celebrity couple mmeweza kujifunza you can never find yourselves kwa same situation ambayo inaendelea sasa hivi?
I think for me it's about saving.
Okay.
Kukuwa na kakitu ka akiba no matter what, hata kama unafanya project gani, uko tu na kakitu. Juma ungewahi ambiwa shule zingefungwa na makanisa na misikiti, ungeamini?
Never.
Hakika haungeamini. Sasa I think for me saving, that's the biggest lesson.
Okay. Had you guys saved, Celestine?
Saving now also
Yes, we had a little but iliisha na show. So after hapo ndo unaona zilikuwa hizo stories za oh sasa tuchinje hii kuku juu sasa.
Okay.
Yeah.
Angalau mkukosa chakula kwa sababu mlikuwa mmejipanga tayari.
Hatukukosa chakula.
Living within your means.
Yes.
Okay.
Also, ilinifunza it's good to have many, what do you call them? Investments like plans, sources of income.
sources of income.
Yes.
Yeah.
Because ukiwa na kuna vitu unauza nyumbani, unaweza uza mboga tu mayai, unaona?
Wow.
Bado mnaendelea kupata income as compared to waiting for the huge amount that you expect every month.
Badala ya kukula kuku. Usikie hivyo kuuza mayai badala ya kukula kuku inataga mayai.
Sasa utauza mayai, alafu ukiuza hiyo mayai ununue mala. Unaona, ukichoka sana na proteins.
Usikule kuku, aambiwe asikule kuku.
Ziliisha.
Niulize tu kitu kikubwa ambacho huwa mnagombania huwa ni kitu gani?
Eh. Nywele. Nywele. Yeye kumnyoa lazima tugombane sana akanyoe because you see nywele yake ni venye kama unavyoona kama unavyosikia ni ndengu.
Ni ndengu.
Sijui kama watasikia. Yes, so nywele sana sana kabla aende kunyoa lazima tutagomba.
Hataki kwenda kinyozi. Kwa nini Njugush?
Imagine.
Sasa hapo ukienda kinyozi unaenda kukandwa. Nani anataka ukandwe? Una moya moyo huo kabisa, unaoshwa kachai kamoto, unakandwa huku, unaambiwa leta shati, unapeana shati, inaamba unaenda kigoko.
Ah, na venye unapenda.
Sipendi hiyo.
No, I don't know. I think
You're very silly.
Shida yangu ni I like staying at home.
Okay.
If I'm not working, I'd rather stay at home.
Wow.
Nikifanya tu kitu. Sasa yeye ananiambia toka uende. Rudi aliweka atia. 2 or 3 hours huko, na hizo 3 hours ningefanya kitu home.
kinyozi.
Okay, ma'am, why don't you buy the thingy?
Hawezi kubali ninyoe.
Hata nikanda, muulize kama atanikanda.
Hawezi kubali ninyoe. You see, amesema 2 or 3 hours.
Utakanda mzee? Eh.
Unasikia hiyo ni kinyozi ya 2 or hata kushukwa ukaangi hivyo.
Nyinyi mnaendaga siku mzima kuchukwa.
Kushukwa.
Nini?
Lines zangu za 50 bob namaliza na 30 minutes.
Hiyo sio kushukwa, hiyo sio kushukwa. Nasema ile mkiambiwa mnaenda salon.
Huyo anaendanga kinyozi ile unasikia peana shati yanikwe hapo, ingia, shika.
Nyinyi ni kinyozi gani ya kutolewa shati by the way?
Nione kando nitakwambia. Sasa tutoe siri zetu kama wanaume.
Hii kinyozi ya kutoa shati. Ai, Celestine, are you not worried?
Anaipenda.
Ni mzuri.
See, no, mi am okay cause akitoka kinyozi anatokanga anakaa vizuri.
Okay.
Shida ni kabla rudi hiyo kinyozi tena.
Okay.
Nywele zimemea.
So kitu mnagombania zaidi ni kinyozi, anakataa kwenda kwa kinyozi.
Once in a while we gombana sana mpaka naambia manager wake please talk to him, mwambie akanyoe hiyo nywele.
Okay.
Eh.
What else? Njuguna, wewe kitu ambacho kinakuudhi zaidi na mke wako?
Mi kitu ambacho chanighadhabisha na yeye.
Hi Tim.
Ni nini kwa kinanighadhabisha?
Mi hakuna.
Oh.
Hakuna.
Aki unafaa kuona vile wameangaliana.
Ile
Tunajaribu
Oh, love.
hapana.
kufikiria ni nini naweza mchomea nayo juu for her she's musema na wacha nikubali tu niseme for her musema ni kama mafuta ile ya kupika ya salad ile yenye sio solid.
Mafuta tena?
Ukimweka mahali atatoshea hapo. Vile kuko kama hamuna kakitu atakaa hivyo. Kama mko hivi atakaa hivi.
Are you trying to say she's comfortable?
Oh, nice.
Not really comfortable.
I adapt very fast.
She's ni mtu kuelewa, wacha nitumie Kiswahili cha ugaibuni. Ni mtu kuelewa. So in terms of so anything naweza leta ananiambia, ai sasa kwa nini umekasirika hivyo? Sasa hata unashinda kwa nini nilikuwa nakasirika? Si hii iko hivi, geuza hivi,
Oh, Celestine.
I didn't know, hajai niambia.
weka hivi. Na yeye sasa mimi on the other hand ananiambia sinyoi. Kwa nini unaniambia? Kwa nini usiongoje mpaka nifikirie nitanyolewa? So mimi nasumbua.
Oh, really?
Na naenda unaona sasa hata ni nywele saa hii imebaki. Nilikuwa na vitu nyingi nasumbua.
Lakini munaenda mkiadjust.
Anaenda
Sababu kitu
Wow.
akipunguza.
inakuanga, ushai notice watu ni tofauti sana.
Wow.
Yes.
Na huyu ameletewa, tumekaa naye miaka kidogo sana.
Huyu ni wa ushago, just before you continue.
Wacha unacho sasa ushago imetoka wapi?
This one has been brought up in the ushago.
Hizo ni vitu zinafanya tunakosana pia.
Mimi nimelelewa ghetto.
Okay.
So hata tukisema people are different, already hapo hivyo kuna he guy.
Culture shock. Ilikuwaje by the way? Like literally ilikuwaje kwa hii show?
Wewe.
Ilikuwaje initially ghetto na ushago?
But you see, he's very smart. Si ati ni yule ushago ati he's smart, unaona? So ni zile za kuna vitu tu hamtasikizana juu wewe umezoea kuzifanya hivi. Kama mimi nitamshow tao tuseme for example you are coming to this, nitamwambia pita hii chuo, pita hii chuo, like tukikam.
Kama
Mimi naweza muonyesha chuo ni routes za kuhepa jam, tuseme.
Chuo ni nini? Okay.
So nitamshow apite kama matatu za Githurai. Juu mimi ni msee wa ge. So mati ingepenyea hapa, penyea hapa, penyea hapa. Yeye anajua acha nifuate barabara. So we could argue out of such things.
Hajui mji.
Hajui mji.
haja gani unapita hiyo chuo inaitwa chuo, unatobokewa na mguu. Haja gani upite chuo?
So ulikuwa unapata back then tuna argue vitu, so until you come to learn and understand this person.
Yeah.
Ye, wewe umezoea kupanda basi ya Githurai inapenya inapenya hata inaweza pita.
And in terms of values?
In terms of no, his values are okay. He's been brought up so so well. Like unajua yule mtoto mwenye, okay, how do I say it?
Okay.
He's a very good kid, a very disciplined. Venye umesikia tu akisema stories za Tugi, very very disciplined.
He's a disciplined child.
So hiyo ako sawa.
Okay.
Na that's why hata saa zingine mimi nataka kufanya kitu moja wrong, but he's not comfortable with it. Like, why do you want to behave like that? Why do you want to, unataka unaona? Mi ile ya kamoja kamoja, him no, it's not right. It's not supposed to be done like that. So as days go by, as unakaa mkiunderstand venye mtu wako ako na venye uko na venye mko different, mnakaa mtu mkijialign. Back then zilikuwa mingi, like ungesema
How many years together, Celestine?
ai sio mingi hivyo pia. I think 9.
Wow.
2012, 8, 9, 9, 9.
Okay.
Since college, but since marriage ni 5.
Okay.
2016 to 2021. Yeah.
Mmeformalize?
Eni 2016 tulifanya harusi iliyokuwa kubwa sana.
Ni
Tulipata hata watu hatujui.
Akiwewe.
Ni ukweli. 20 reke ngwire, mimi napenda kuongea uongo. Nikatumia watu card invites one.
1.
Nikatumia mjamaa rafiki yangu sana anaitwa Dennis Itumbi. Kadi ilikuwa kali sana, inaandikwa Lord of the Rings. Dennis Itumbi akaipost Facebook.
Where is the ring?
Iko home.
What is it doing there?
It is at home.
Siko home. Juu sasa mushinda nikitoa nikiact.
Mine disappeared.
So naitoa inapotea. So yangu inakuwaga home. So saa zile siendi kuact ndio huwa naivaa.
Okay.
Like Sunday best.
Kwa hivyo sio lazima kuvaa. Na umesema yako Celestine ilipotea.
Yangu ilipotea. Yangu ilipotea.
Na hata ni kama hajali.
Wewe ndo unafaa ushughulike.
Ni kama hujali nashughulika moto wa pete yako. Si mtu kwa nini yangu haijapotea? Hiyo kitu inaniuma mpaka unaona
Ilipotea.
So si muhimu watu kuvaa pete.
But you see what he's saying?
ni muhimu.
Ni muhimu, inafaa ivaliwe.
Ni muhimu.
Na mbona mna pete nyote wawili na mmepeana pete?
Ni muhimu. Huyu yake alipoteza.
Masaa yangu ilipotea. Like ilipotea 2 years.
Wacha niseme ukweli. Mimi
Is it 2 years
Unajua
nilikuwa navaa.
ago?
vile watu waamini ukipoteza pete hiyo inaleta bahati mbaya kwa ndoa.
Wacha niseme ukweli. Yetu haijawahi kuja.
Nitaitafuta.
Wacha nikwambie ukweli. Yeye alipoteza pete. Sikia, yeye alipoteza pete. Wacha niongee.
Hata tupatie time ya kucheka.
Shauri yenu. Alipoteza pete, sikia. Yeye alipoteza pete. Na sijuangi kama ilipotea uhakika. Akaacha kuvaa. Wewe utabaki na pete? Na niye ndio na mimi nikatoa.
Ukapoteza.
Haujuangi ilipotea?
Mimi sijuangi, hatukuwa na wewe ikipotea ndajuaje?
Team. December, ile December team.
Tulikuwa na wewe ikipotea, kwa nini yangu haikupotea?
Kwani unamshuku mke wako?
Niye ndirauga undu, mimi nasema tu. Mimi hakuna kitu nasema.
Ukisema haujui kama ilipotea inakaa ni kama hata hauko sure.
I know.
Okay basi sasa ndakuaje sure ilipotea?
Na ukaniambia utaninunulia ingine hadi wa leo nangojeanga. Juu sijinunuli.
Okay. Celestine ni mtoto ngapi kwa familia yenu?
Mimi ni wa pili, tuko watatu, mimi ndo wa katikati.
Okay. Unasema wewe ni mtoto wa ghetto, umekuzwa wapi?
Githurai.
Okay. So umeishi Nairobi all your life.
Yes.
Wow.
Yes, nilizaliwa Mathare, nikalelewa Githurai.
Okay.
Hapo, sasa ndio nimeolewa nikapelekwa Ukikuyuni, naishi Ruiru.
Oh, okay. How was it mtoto wa kike kukuzwa in the ghetto? Ilikuwaje for you?
Well, okay, singesema it was, siwezi compare na any other place juu nimeishi tu ghetto. So I only know of ghetto life.
No, so how was your past? How was it growing up in the ghetto as a girl?
It was okay, like okay, of course Imenifunza kuhustle. Like I used to hustle. It taught me kukua hardcore. Unajua ile ku December mkienda holiday wewe unaenda jobs. Like unaenda kwa boutique ziko mingi zinauza manguo, they need extra extra casual workers, so mnaenda. So ilinifunza ile kuchangamka, kujitafutia vitu zako. But most of the time I was in a boarding school.
Okay.
So you used to come only like 3 weeks, 4 weeks, unarudi home.
Okay.
Other than that, mi nasema tu imenifunza tu kukua hardcore, kusave. Kwanza Githurai ukisikia kutoka Tao hadi Githurai ni 10 bob. So kale ka life ka huko ni kapoa. Like ni life unaweza anza life poa sana. Na inakufunza kusave, mboga ni cheap, rent ni cheap, transport ni cheap. So unaweza jikalisha vizuri sana ukianza life na unajua kusurvive.
Okay. Okay. Timo,
Yeah. Growing up home.
wewe ni mtoto ngapi kwa familia?
Mi ni mtoto wa mwanzo, wa kwanza.
Okay.
Ni kitinda mimba. Sasa ni mtoto.
Kifunzo.
Huwezi kuwa kitinda na mtoto wa kwanza.
Ninajaribu kuweka Kiswahili nikae nono. Sasa mi ni kijana wa kwanza, tuko wawili.
Oh, really?
Boys, the next one ako 3 years nyuma yangu.
Wow.
He's called Simon Goge.
Kwa hivyo ikabidi ukakomaa haraka, eh?
Just got two. Hii first born tulikuwa na mambo akina, unajua kuwasha jiko wakati hata bado hujajua kutoa makamasi, ukamenya, unajua mambo mapema. So and I've grown up in a lot of areas. Nimesomea shule saba primary schools.
Why?
My dad used to be transferred. He's a reverend, so mnapigwa transfer. Kabla hata mjue hapa nani anaenda chapel.
No wonder unasema kuna discipline. Babake ni reverend.
Kwetu hatukuwa tunaona wrestling.
Sana.
Ni ya shetani.
Imagine. So huyo ni msee mkianza kudate anakwambia hizi
Anateka.
Yeah.
vitu ni za shetani.
So usiniambie
Wacha kucheka, it's not funny. Unapigana na neno.
how old are you?
Anapigana na neno.
So unasema ukiwa baba ndio na watch wrestling kwako.
Na bado sahi hata i support.
Apendi ni ushetani.
Anakwambia hiyo si mzuri. Hiyo ni ya shetani.
Sasa kwa nini walikuwa wanapigana?
Okay.
Ilishaingia kwa kichwa ni ya shetani, so up to date ni ya shetani.
So but
Lakini yenyewe ilikuwa ushetani. Undertaker alikuwa anafanya nini though? Oh, we take a break. Alafu tutakuja kuchukua maswali yako baadaye kidogo. Kwa sasa niko naye Celestine Ndinda, mwenye wa home.
Wa musie.
Na ke muse wake bai etawa timu.
Tawatimu ndilimani wa ndewa.
Asisi not ayo wina muse wako ba.
Kabisa. Nazia ni muvea kabisa.
Unajua lugha ya mama by the way?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kabisa unaweza kuzungumza, eh? Okay. Niko na wasikilizaji wenyu. Aida Umungi anasema that couple nawapenda sana. Umunzi naye anasema hawa wawili nawapendaga for free.
Oh.
Saibu Mbugu anasema you guys are doing a good job hata kama marriage ain't a bed of roses. Big up Njugush na Celestine.
Shukran.
Thank you.
Wow, jana number one trending, Bill Gates, Melinda Gates.
Waliachana. Yaani kumbe pesa sio kila kitu.
Pesa sio kila kitu.
Awe wacheni ufala.
Lakini uliona vile waliachana vizuri. Pesa nayo
No, no, no. Wazungu wako very cordial. Waafrika ndio tuwezi kuachanaga hivyo.
Ni pesa, si wazungu.
Nije kwako, you've been married for 9 years, Celestine.
For 6.
Okay, 6, 9, together 9.
Yes, 9, 9, yes.
Yeah? Yeah. What's your take? How did that make you feel? Separation yao, ulihisi vipi?
Well, miss, okay, siku feel anything. Juu nasemanga kila mtu, like they have a reason why they did that. Like kila mtu ako na reason yake.
And everyone has their story.
Yes.
Okay.
Na everyone is also entitled to kenye anataka kufanya.
Okay.
So, kama hivyo ndo waliona, labda that was the best.
Okay. Why I'm asking ni kwa sababu katika mitandao ya kijamii sana sana Twitter, wengi had very negative things to say about marriage. Oh, marriage is a scam.
Oh.
Marriage is a con. Yeah, Njugush.
Marriage is the number one cause of divorce.
Sasa kama sasa it is the number one God.
Yeah. Ati marriage is the what?
Number one cause of divorce.
Yeah.
Sasa naenda home. What is that?
No, as in,
For me, I understand.
Eh.
what's your take about marriage? The whole overview na mtazamo wako kuhusu ndoa.
Ni kama gari. Watu wanasemanga gari siwezi nunua gari kabla nijenge, siwezi fanya nini. Kama unataka kununua gari nunua. Kama hautaki wacha.
Wachana nayo.
Ngojea ile wakati utapata. Na kama pia hautaki wacha. As in, for me it's neither here nor there. It's just people who have opinions. So for me, I'm doing mine the way I know how. Maybe it's not the right way, but who knows which is the right way.
What's the oil you're using kwa marriage yenu?
Ati the oil.
Yeah.
Yaani ni kitu gani?
Ya kupika.
Oh.
Ile ya kwa nyumba.
Okay. Sijui ni frame vipi ili swali, ila tu kwamba ni kitu gani mnafanya ili kuweza kuhakikisha kwamba mmelinda ndoa yenu isivunjike.
I think for me, okay, sema Sele, sorry. Masawe ananiangalia vibaya.
Be a gentleman.
Well, okay, one, of course kuna maombi, but then two, unajua, unajijua, like unajijua, like do what will make you also, mwenzako akifanya, utasikia poa.
Okay.
Kwa hivyo we jiweke katika nini yake all the time. Like, hii team anaweza sikia poa. Sele anaweza like try to And also, for me I noticed that when we are two, we like vitu mob tumefanya tukiwa mbili poa sana.
You're sensitive na feelings za mwenzako.
When we are two we do amazing. Nika hiyo one is better than one, two is better than one, something like that. Like kuna vitu si mingi si hufanya tukiwa poa. Hata tukikosana, because we kosana, we are human beings, unapatanga vitu haziendi poa. But mkiwa on the same page, yani kuna strength tu ingine, mnafanya vitu.
Kwa pamoja.
So it's better for us to work as a team than me being alone.
Okay.
Yes.
For you, team?
I think for me ni kutochukulia vitu serious. I think that's how I put it. Because saa zingine, no, this is what I mean.
So marriage utachukulia Oh.
We tunashikilia kitu, expectations iko very high. Wakati mlikuwa chali na dem, life was very easy. Na mlikuwa mnapendana. But when you get married, sasa nimekuoa, sasa ni mpaka mwisho. Kwa nini hauniletei chakula? Kwa nini nakula chakula zimepikwa na mtu mwingine na sio? Issue ni tulikuwa mabeshte na tulikuwa tunapendana sana, si tukae hivyo. So that's why hata sasa nasikia ati mke wangu, nasikia hii mke inakaa kitu serious.
Serious.
But ni demu yangu, akiwa demu yangu inakuwa ni demu yangu, ni aje twende home.
Oh.
Unajua ni kidemu inakuwa na ile nini, si mmekania mipaka. Unajua ni bibi yangu na wewe ni bwana yangu. Na marriage uko nje unasikia vile watu wanasema marriage haifanyi kazi na wewe ni bibi yangu. Easy. Chali na dem tosha.
Okay. Right now kuna show nimeweza kuiona katika mitandao ya kijamii. Mimi mwenyewe nimeweza kununua tiketi tayari.
Shukran.
Okay.
Kwa hakika tuwashukuru.
Inakwendaje? Inakwendaje? Inakwendaje juzeni?
Show ni TTNT 2. Last year we did one.
Through thick and thin.
Through thick and thin. Thick and thin.
I tell you, thick wewe thin. I tell you.
Well, not anymore, but anyway.
Nakuona.
So we did one last year tukashtuka because mi sijaifanya stand up comedy even for her. So last year tulijaribu, people came, we sold out like 3 days before the event.
Wow.
Sasa hii mwaka tulikuwa tumesema ndio sisi yao. Corona nayo. So yeah.
Nitawa watch by the way and I'll give you feedback.
Thank you.
Thank you.
So
Yeah.
Thank you.
what we did, tukarecord and itakuwa ina ya 10th of May, that is Monday, saa 4, na watu wanaweza nunua ticket, tunaziita e-ticket pale njugush.ke.
Yeah. Okay.
We have a website, it's a new website, njugush.ke. Enda pale, maelezo yako pale, unalipa 100.
Okay.
Hiyo tu ndio tunaitisha, lakini ukiwa unaweza zaidi unaweza ongeza kitu kidogo.
Okay. Unaweza kutoa zaidi ya hapo. Lucy Mutua anasema Njugush na Wakavinye wako sawa kabisa na wapenda bure sana.
Asante.
Asante.
Okay. Maneno yako mwisho Celestine tukimalizia.
Well, there's something napenda kujiambia a day at a time. Like tuishi hiyo siku juu as human beings, personally hata mimi aki unaweza kuwa uko na stress za 2020, like uko na stress za hata mwezi haijaifika. Like we worry too much human beings. It's normal juu kawaida binadamu lazima ujiulize na kesho na kesho kutwa na next week. But every time I tell myself to live a day at a time, kesho itajisort. I feel at peace.
Okay. Njugush.
For me is whatever you're doing inaweza kaa ni kama ufanye kitu, but what determines hiyo kitu unataka. Juu tunawekaga macho yetu kwa nataka kuendesha gari kubwa, lakini saa hatuweki nguvu yetu kwa saa hii inafanya nini, because whatever kidogo unafanya, maybe let's give an example of an intern kwa mahali unasema hii kazi juu silipwi nitaifanya tu hivyo, but ule mtu unafanya under yeye akapromotiwa, if you are very good atasema juu huyu anaelewa vile hizi vitu zinawaka, siwache ya step in, hata kama mtamweka kwa probation ni sawa. So you never know who is watching, and that has been my story. When Abel Mutua alinimulika, Sikuwa najua na watch, but aliona mzee ako na talanta akanipatia chance nika act. So in whatever you're doing, again, young guys tunataka vitu za chap chap. Ati Njugush nataka uniitie kipindi, unaitia mtu kumbe role ni ya scene mbili. Anasema mimi nataka kubwa yenye nitaingia kipindi ikianza mpaka ikiisha. It doesn't happen every other time.
Okay.
Chukua hiyo kidogo, cheza nayo, tuseme
Shukuru Mungu. Yeah. Wow.
Sorry, nacheza na kachuma. Ala.
Wow, thank you guys. Asanteni sana kwa kuja.
Thank you so much.
This has been amazing. Such a real conversation.
Shukran.
Jamani, nawatakia kila laheri katika show yenu. Iko lini? Iko tarehe 10 Monday.
Tarehe 10 Monday.
Monday saa 4 asubuhi.
Saa ngapi? Saa 4 asubuhi.
Iko pale, iko live virtual.
Okay. But for you to watch lazima uende kwa website njugush.ke, alafu fuatilia maagizo.
Website njugush.ke. Yeah.
Maagizo
Actually ni rahisi, unakwenda unasema watch what?
Watch TT, get watch link.
Get watch link.
Yeah, get watch link, alafu bonyeza, bonyeza, alafu weka nia yako, ukipenda kuweka zaidi itakuwa ni bora zaidi.
Yeah. Asante.
Okay, ili kuweza kusupport, manake hamjakwenda kubisha na kuomba, mnafanya kazi.
Tulishoot.
Okay. Na kwa wale wote wamekuwa nami kipindi hiki chote kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi, nasema asante sana, ila tu usisahau.
Thank you.